Baba, tunapoelekea ukingoni na mwisho wa kipindi chetu, pengine maoni yako kidogo kuhusiana na wito hasa kwa vijana ambao wanachipukia na kuonekana kwamba wana hamu na matamanio ya kufikia kuwa mapadre au kujiunga na nyumba za kitawa, wa masista na wengine hata kuwa mabradha, pengine una maoni gani kwao?
Ndiyo. Ndiyo. Asante sana ndugu Daniel. Mimi na picha nayokuwa nayo ya kwanza ni kwamba kwa sababu wito ni zawadi ya Mungu mwenyewe. Naamini bado Mwenyezi Mungu anaendelea kuwaita wengi kuja kwa watumishi katika shamba lake kwa namna mbalimbali, hiyo ya upadre, ya utawa. Bado anawahitaji wengi. Anawahitaji wengi. Lakini kitu ambacho ningesema kwa kweli kuzingatia maandalizi. Kwa sababu wito na utume wenyewe wa upadre na utawa sio vitu rahisi naviona. Kama nilivyosema, mimi niogopa upadre mpaka leo.
Ndio,
Sio kitu rahisi. Sasa nategemea na huyu anayeamini kwamba naitwa na Mungu kwa wito huo, anaendelea kupambanua wito wake namna gani? Yaani kwamba naamini anaitwa kama nani na kuja kufanya nini. Inawezekana hapo ndipo tofautiana. Kwa sababu mtu anaweza kusema mimi naitwa upadre kwa sababu nataka kuwa hivi na labda ningependa kupata hiki, ningependa kufanya hivi na nini. Sasa je, ndio maelekezo ya kanisa, ndio utaratibu wa wito wenyewe? Tunaweza kuvutwa kwenye wito na vitu vya nje, halafu tunapofika huku ndani tukaona kumbe sio sawa.
sio sawa.
Ndio maana kitu ambacho ningesisitiza ni kujitahidi kupambanua wito wenyewe. Kweli nimeitwa? Na kama nimeitwa, naitwa kwenda kufanya nini? Yaani hayo maisha yanayoitiwa ni maisha ya namna gani? Yanahitaji nini? Cha ndani, sio vile ninavyoviona kwa nje labda. Yaani kadiri ya malezi mtu aendelee kuingia ndani na kuona kumbe ninachoitiwa ni hiki, hata kama kilichonivuta ni hiki, lakini wito halisi ni kitu hiki.
Nachoitiwa ni hiki hapa.
Na hilo liendane kwa kweli na malezi na maandalizi kuanzia kwenye familia. Kwa sababu siku hizi ninachokiona wengi ni kama tumepoteza zile tunu za kijamii. Zile tunu za kijamii, za kifamilia, tuseme za kimakabila, mila na desturi zile zilizo njema hatuzichukuli tena.
Ndio,
Na hizo kukosa hicho ambacho ni cha msingi kinatufanya hata kuthamini hizi tunu nyingine za baadaye inakuwa vigumu. Kwa hiyo tunaweza kupita tu kwa sababu yani kama tumechanganyikiwa tu kwenye, unaweza kuwa na mila yoyote. Sasa hata kwenye upande sasa unaweza kuishi vyovyote tunavyofikiria.
vyovyote vile.
Ndio hasara nayoiona. Kumbe kwa wale ambao wanaamini wana wito, waendelee kupambanua wito, waendelee kusali zaidi kuweza kuelewa wito wao, kusikiliza wale walezi wanachowaeleza, na mwisho watoke kwenye kufikirika, maisha ya kufikirika na kuja kwenye uhalisia. Kwa inawezekana kweli mimi navutwa na hiki ninachokiona kwa nje au ninachokifikiria, lakini huenda sio msingi wa wito wangu. Msingi wa wito wenyewe ni huu hapa. Na hivyo mtu akishaujua basi ndiye ajipime kwamba je, nitaweza au sitaweza. Itasaidia zaidi. Itasaidia zaidi.
Ni vizuri kuyasikia hayo, nasi tunapata hamu pia ya kuwa mapadri tunaposikia, tunahimizwa namna hiyo.